Fulani na fulani na fulani anafanya biashara ya fulani. Hawa wenyewe ni muhimu sana pia tukakutana nao siku moja. Sio lazima mimi niwepo, hata nyinyi mnaweza kuwaita na wataalamu wa kinadani wanaojua. Wale mkizungumza nao lugha yao mnaozungumza na maelewano yao unaweza kukuta tofauti kidogo na hawa ambao tunakutana nao kila siku. Kwa hiyo yule akielewa hata kubali mzigo wake upite njia nyingine yoyote ile ambayo ni hatari kwake yeye, kwa sababu mwisho wa siku tukikamata, hasara wala sio ya hawa wanaowatuma, ni ya kwake yeye. Kwa hiyo tuendelee, leo tunaweza kutoa kwa hawa lakini pia tuone namna ambavyo huko tunakoelekea tunaweza kukaa na wenyewe hasa wafanyabiashara wenyewe. Kuna mambo mengi madogo madogo huyu bwana atawaambia, huyu mwingine anakera. Anakera, mtu unagombana naye kwenye eneo ambalo unamsaidia yeye, mwingine anatumia tini namba ya sio yake. Kwetu sisi hiyo tafsiri ni magendo tu. Anatumia tini namba ya mtu mwingine, hata anapotumia sasa analipaje, yani inaleta shida kidogo. Lakini sisi tunawataka hao wafanyabiashara wapite bandarini pale, kwa sababu wakipita pale na sisi tunakusanya na kila kitu kinakwenda vizuri. Sisi tunatamani sana bandari ya Bagamoyo tu tunacheza kwenye B 3 4 huko kwa mwezi, na inawezekana kama kila mtu atapita pale bila kukwepa. Lakini ongeeni na wadau wengine watusaidie, kwa sababu na wao wanaona yani jukumu hili la kuhakikisha kwamba tunadhibiti magendo haliwezi kuwa la nyie wataalamu wa TRA, Customs, DC na kamati ya usalama. Wananchi wanapaswa kuona jukumu la kupambana na magendo ni la kwao pia. Sasa wao wanaona jahazi limetia nanga kule mahala ambapo sio bandari, sio nini, watu wanashusha bidhaa mahala ambapo sio sahihi, hawasemi, hawaripoti kwa mtu yoyote, wanaangalia sana sana, wanaenda kusaidia kushusha ili wapate chochote. Hao wananchi nao pia wanaihujumu serikali.
Kwa sababu magendo yana madhara makubwa kwenye nchi yetu, ukiacha usalama wa watu, pia serikali kukosa kodi yake. Lakini si vema watu hawa kushurutishwa kabla ya kupewa elimu. Serikali imetenga muda kwa ajili ya maofisa mbalimbali ambao ni wataalamu wa masuala ya magendo kuja pembezoni mwa kanda wa bahari ili kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na magendo ni nini, madhara yake, sheria ipoje na adhabu inasemaje kuhusu kushirikiana kuhusiana na magendo. Serikali inafanya hivi kwa vile inaamini kwamba mwananchi ndio mlinzi wa kwanza wa mpaka wa nchi yake, na ulinzi na usalama wa nchi unategemea sana wananchi. Wasipoelimishwa, huenda wakashiriki kwenye biashara za magendo bila wao kujua wakati mwingine, kwa sababu biashara hizi zinafanyika na watu tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Wakati biashara hii inakufa, kuna wengine wanaanza biashara leo ambao hawajui kuhusu masuala ya kodi, na wengine biashara inasimama na wengine biashara inaanza. Kwa hiyo lazima kila wakati kuwakumbusha wananchi juu ya masuala ya kodi, juu ya masuala ya magendo na madhara yake kwenye ustawi wa taifa kwa ujumla.
Fikiri ujue shida yetu kubwa wafanyabiashara wa Bagamoyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.